Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari zilizotufikia leo ambazo pia ni mbaya kwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wengi wetu tunafahamu kuhusu ile kesi inayokabili viongozi wa vyama vya upinzani ambao walishtakiwa, na moja ya shtaka walioshtakiwa lilikuwa ni uchochezi na uvunjikaji wa amani, ambapo viongozi hao walikuwa nje kwa dhamana huku kesi yao ikiendelea mahakamani Kisutu jijini Dar es Salaam. Awamu mbili zilizopita za tarehe za kesi hiyo kusomwa, mshtakiwa namba 1 ambaye pia ni mwenyekiti wa Chadema Taifa na mbunge wa Hai Freeman Mbowe hakufika mahakamani kwa kile kinachodaiwa alikuwa nje ya nchi hoi kwa matibabu. Naye mwanadada Esther Matiko hakuweza kufika mahakamani kwa awamu moja, huku yeye akidai ametoka nje ya nchi kwa ziara ya kibunge. Sasa baada ya hayo yote, leo Novemba 23 ilikuwa ni siku pia ya kesi hiyo kusomwa, ambapo washtakiwa wote waliweza kufika. Kilichotokea leo ni kwamba Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imefutilia dhamana ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na Esther Matiko kwa kukiuka masharti ya dhamana. Kufuatia maamuzi hayo ya mahakama, Freeman Mbowe na Esther Matiko ambaye ni mbunge wa Tarime mjini kupitia chama cha Chadema watapelekwa mahabusu wakati taratibu za kukata rufaa zikiendelea. Uamuzi wa kufutiwa dhamana umetolewa leo siku ya Ijumaa ya tarehe 23 mwezi Novemba mwaka huu na hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri kutokana na maombi yaliyotolewa na upande wa mashtaka Novemba 12 uliodai washtakiwa hao wamekiuka masharti ya dhamana kwa kusafiri nje ya nchi bila kibali cha mahakama na kushindwa kuripoti katika kituo cha polisi mkoa wa kipolisi Ilala. Upande wa mashtaka ulifikia hatua hiyo baada ya Mbowe kushindwa kufika mahakamani Novemba mosi na Matiko kushindwa kufika Novemba 8 kwa ajili ya usikilizwaji wa awali wa kesi inayowakabili. Mbowe, Matiko na wenzao 7 wanakabiliwa na kesi ya jinai mahakamani hapo yenye jumla ya mashtaka 13 yakiwemo ya uchochezi na uchochezi wa uasi. Mara baada ya uamuzi huo kutolewa, wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala ametoa taarifa kwa kuielezea mahakama wataukatia rufaa uamuzi huo. Hii ni Limo Media. Usikae mbali nasi ili kuendelea kupata habari zote pale tu tunapoziweka. Niliyekuletea habari hii naitwa Rehema Kavishe. Asante.